Kijana mdogo, how are you?
Kijana mkubwa.
Kijana puffy baby. Huh?
Usiniite Puffy Baby.
Puffy baby. Eh?
My name is Samuel.
Look at your hair. Your hair is
Au unaweza niita Shulak. Nagro.
puffy baby. Huh?
Hiyo jina kwanza Kate amenisave kama Puffy Baby.
Hiyo jina ni supu by the way.
Anaonyeshwa simu ati hebu angalia na shangaa naona nini.
Unajua brother yangu ndo ameona like call. Akanileta alafu akaniambia puffy baby anakupigia. I was like, oh God. I think also my dad saw cause simu ilikuwa hapa juu. Puffy baby.
Ama ndo maana baba wako ameniangalia vipi. Kuna look amenipea leo.
For real? No, no, no. My
Kuna look amenipea leo. Ni
wewe.
ile macho tu fulani ya nikuulize nisikuulize.
Wow.
Shanga nani aje juu leo nimepigwa eye contact. Na si ile eye contact, si ile kawaida.
Ati haiko.
Unajua kuna ile eye contact, the normal one.
Ile ya kublink tu kuangalia na ati na huyu.
Kuna ile ya na huyu. Oh.
My dad is always like that.
Kumbe ningefurushwa.
Boy. No, as in you're cute. Your hair is puffy, you know, you look like a cute baby.
Niambie wewe ndo Puffy Baby, eh?
Ati wewe ndo
Alafu angalia height difference yangu na ya buda yako. So na nikijaribu kujitetea.
You're not that short. Shut up.
Hapana baba Kate, si hivyo.
Ati why are you looking up? You're not that short. Acha ujinga.
What is tall?
Like me, like tunato, like he's here.
Kate, hiyo distance ni refu.
Mi si mrefu kuliko.
Imagine hiyo ni kichwa. Wewe ni mrefu kuniliko.
Si hivyo like far.
Ama tunatoshana. Like, si.
So yeah, acha kufanya.
But hapana baba Kate, si hiyo.
Mbona unaangalia? Ungerudishwa home leo.
Uko poa lakini?
Yeah, me, I'm good. I'm feeling great. I hope our beautiful and esteemed humans in the other screen are feeling amazing with them. Mnakanga fiti. On an honest note, your comments are giving us life. Power, yeah? Zinafanya hadi nywele ya Sam ina grow. By the nywele ya Sam imegrow.
Kiwendos is all we have for you. Kiwendos ni jina mbaya. Unajua?
Kewedo.
Kiwendos.
Kiwedo, lol. Anyway, yeah, me, I'm feeling great.
Mimi niko poa. Nipo nyonyo, nipo tisti.
Moving on. What is that?
Hakuna ngoma nilisikia. Hiyo demo anasema nipo nyonyo, nipo tisti. As in, so yani inamaanisha ako poa.
We tuambie miondoko, hiyo ndio ina trend.
Miondoko? Ah, sawa.
Umeona hiyo video ya huyu polisi yako like hii bambi, hii bambi, hii ndo sasa inabamba.
Miondoko sasa zi.
Hujaiona? Ah, Sam, hama.
Unajua mimi na social media.
Hama hii country. Hama hii country, hama.
But anyway, yo, what's up? What's good? Welcome to the Awesome Twosome Podcast, where we are full of charm.
Double the fun.
And I go by the name Shulak, aka the Go-Getter, aka the Pacer, aka Mr. Watch This Space. Pew, pew, pew.
Njoroge Muthoni, I am creatively yours, African Kahunatic.
Ati huyo Karao anafanya nini? Unajua nashanganga hizi vitu nipitaje?
Sijui ni weed alikuwa nayo na cookie.
Aha.
So alikuwa anaambia na like weed sasa kwa pepa.
Alikuwa anasema weed sipo.
Kwa pepa, ikiwa kwa pepa si tamu, like haibambi. Hii yenye sasa iko kwa cookies ndio as in iko trend.
Ndio poa.
So alikuwa jaribu kumean like hiyo ndio iko on trend, but alikuwa like hii bambi, hii ndio sasa sijui anasemanga nini. Hujaona?
Mi sijui hizi vitu nipitaje.
Hey. Wa, Sam nakwambianga download TikTok, eh?
Sijui hizi vitu nipitaje.
Be on the, you know, on the rise, on the connection.
Man, IG, sikia, niko na IG, niko na Twitter, niko na WhatsApp.
Yeah.
Unajua hata ile Telegram nilidelete. Alafu niambie tena niongeze TikTok. Mi honestly hizi vitu hunichosha.
Okay. This is actually touching.
Nitakeep up aje na hizo zote.
It actually in a touch on our topic for today. I also wanted to ask you during the conversation tukiendelea huko, but since you've touched on that, acha niingizie tu hapa. How does it feel for you personally? Because personally for me, as in the guys I talk to, my friends, si ati you're not my friend, but my other human beings, when you ongelesha, they are always like, they're taking a break off of social media. And it's very rare for you to hear a guy say that, because like guys mostly ndo wanakuanga, you know, hyper with media and everything. Chicks wanaweza, yeah.
Kidogo.
So one of them was talking to them and he was like, yeah, me, I'm taking a break. And si ati ni ile ati break ya ati kidogo, it's like a month or two, you know.
Month plus.
Alafu akirudi atarudi like for 2 weeks, alafu like, yeah, I'm taking a break again. So I don't know if it happens to you, but does social media make you feel nikwambiaje, little, or like hizi stories za ati, oh, sijui men nini, how much men are bashed on social media, does it take a toll on you personally?
Najua nilikam kulearn that a lot of things we say on social media, you can't say it face to face to someone.
True facts, yeah.
And at times it's just banter, unajua. So maybe I get on Twitter. So who's trending? Ah, Kate. So Kate alifanya nini? Ah, okay. Wacha hata mi ni throw in. Wacha ni throw shade. Unajua tu ni ile.
Yeah.
I call it screen induced courage. So it doesn't get to me. And again, I don't keep tabs on maybe the trends hivyo sana, unajua. Oh, they said men are trash, men are dogs.
Mm.
Itapita, kuna mali yes inaweza kuwa nini, but it doesn't ati take a toll on me that much.
Yeah.
For me to take a social media break, it's because na feel na overdo and maybe it's taking a toll on me.
Oh, okay. Uh-huh. Yeah.
Juu nakumbuka time fulani nilikwambia if I spend too much time on IG,
Oh, choka, yeah.
I'll end up feeling worse than vile niliingia.
Mm.
Kwambia sasa inaweza kuwa in good mood sana, tumalize kurekodi episode. Niko IG, nikae, nikae, nikae.
Mm.
For some reason nikitoka hapo mood yangu inakuanga tu.
Lower.
Then I'm like, so ulikuwa unafanya nini? And funny thing, it's not because that I've seen maybe someone has posted, oh, sijui in Dubai with two others ama kitu kama hii.
Mm.
Ni ile sijui nini inanifanyia. Juu hadi Twitter niliona the same. Hadi WhatsApp nikiangalia status sana the same. I feel guilt na feeling ni kama you could have done something much better than juu na feeling ni kama in the moment I'm just trying to escape reality, you know.
Mm. Mm-hmm. Yeah, yeah.
Nilikuwa kwambia, sijui kama nishai kuambia, but siku hizi na prefer nikiingia IG najua naenda kuangalia, maybe naenda kumarket Awesome Twosome.
Yeah.
Then after that niangalie page za wasanii kadhaa, Sauti Sol at the band nini hivyo, ama nini imepostiwa.
Mm-hmm. Kama kuna something new, yeah. Mm.
Of course juu udaku Nairobi gossip kidogo. So nimekuwa ikihappen hii wiki.
As the journalist you are.
Si journalist ni udaku. Hakuna mtu apendi udaku.
Mi sipendi, but okay.
Kwa Nairobi gossip. Oh, upendi udaku.
Mm-mm.
Unapata tu ile kidogo tu, si ndio?
Yeah.
Kama ni Twitter kuna wale watu specific unaangaliana.
Yeah. Kama Jesus Christ.
Unaona kitu kitu yani tu, lakini sasa tena na prefer hivyo kuliko unapata unaona ile unaingia hujui unaangalia nini.
Mm-hmm. Yeah.
I feel guilty for some reason. And funny enough, it doesn't affect some people. I was talking to my sister and she's like, what do you mean ukiingia IG una feel?
Yeah, lower, yeah.
And I'm like, mi nataka kuingia kama najua naenda kuangalia huyu mtu, si ndio?
Interesting, yeah.
Sijui.
Ama ye uingia alafu anaangalia specific people then anatoka.
But no, at times yeye anakuanga tu kwa search nini.
Juu oh,
Naangalia maybe anaona kitu ya fitness ananitumia, maybe anaona sijui recipe ya nini and she's okay with it. But then for me, like if I do that for 30 minutes, 30 to 45 minutes,
yeah, ushachoka.
so unafanya nini?
So for you, like the bashing of men and the constant like comparison between female and masculine and female and male and CGO masculine energy should be the leaders, blah, doesn't affect you as much.
Labda once once. Kuna tu tutapatana nayo kwa zile za sasa wewe. Iko review mood uko. Unapata tu mtu ametweet, alafu ni thread. So ya kwanza, show this thread.
Oh yeah. So kuna ah, yeah.
Unaenda tu ukiget agitated with by kila tweet, agitation yako inapanda kidogo. Tena kwa zile za sasa wewe, but not as much. Siwezi sema kuna point nimetoka nimetake social media break juu na feel maybe zile conversations ziko hapo ni unhealthy. Juu for me what I do at Twitter, maybe nikiona, unaona vile Twitter times unakuleteanga maybe kuna vitu na likingi, then nakuletea page inakuwa na similar content.
Mm-hmm. Yeah.
Nikiona maybe inani trigger in a bad way, mi block.
But they learn that.
And ndo nisipatane na juu unaona sasa huwezi control ile kitu itakuja kwa timeline yako.
Mm. Mm, yeah. Okay, that's
IG unajua inakuanga tu vibes. Hakunanga hiyo nini sana. Ama unapatanga hiyo nini IG, unapatanga hiyo vibe IG.
what? To be honest, iko everywhere. Every single app, every single platform, kila mahali, WhatsApp, everywhere, everywhere, everywhere.
Hadi status.
The thing for me, Hata si ati they're talking about it. Anyone can have any opinion they want, by the way. If you don't want to have one, that's an opinion pia. The problem for me is how it rubs on to other people. You know? Like, for example, tuseme Awesome Twosome ikuje, like for now, like right, of course itakuwa in the future, but like tuseme sai sai, it's a big platform. There is like kids from, I don't know, the age of like maybe 15 to 18 wanatusikiza, sindo? And we are toxic. How do you think those kids will grow up to be?
Toxic.
Exactly. So you never, like, hatujaiangalia the point that enye I'm an influence, you know? So I didn't ask to be a role model, sindo? Si ati nashindanga nimesema, yo, I'm a role model, follow my style, follow my style. What I do is that I'm an influence. So of course kuna ule msee mmoja atakuwa like, naweza penda kuweka maisha yangu ikuwe kaa Kate. Like, and admire what Kate does, you know? But if I'm doing it wrongly, hata atafuata the same steps I'm doing. Na maybe for them, it won't be as, how do I say, beautiful as it is for me, you know? And then at the end of the day, you should look at how you rub off on other people. Because kuna venye enye neza approach some. Some atakuwa na issue because, you know, different factors matter. Ndo maybe juu tumejuana, some has gotten comfortable with the fact that nakuanga dramatic or something, nakuanga loud, nakuanga whatever. But if it's someone else, sifai kumwendea na the same way naendea Sam, because ye anijui or yeye si Sam in short. Like, you know, maybe hao wanakuanga na wokuwa irritated with loud people, ama wanakuanga irritated with loud voices, ama hapendi drama in their lives and you're bringing it, you know? So unaanza kumblame ati, oh, sijui ufai kuwa hivyo and stuff, and now you're shunning them down for something. It's them instead ya wewe kuwa kum accommodate the same way una accommodatiwa. So for me it's really tiring. Every time it has to be a comparison, you know?
Ah, all this and this.
Ati if Kate does this, yo, nini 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 nini, yo, umenifeel like mi staki, stop, we are different for a
Oh, nimekupata vizuri sasa. Unajua si ndio imenihit, kuna maybe hata kuna a certain celebrity.
yeah.
Nikimwona kwa nini ya Nairobi Gossip na skipping hiyo story mbio sana.
Yeah.
By the itu ina affect. Kuna mtu tu upendi tu vile maybe ana handle certain issues.
Yeah.
Maybe kuna vile tu anaongeleanga. Maybe a certain ni vile unaongelea time tulikuwa na Brown tukikwambia story ya Amerix.
Mm. Yeah. The Twitter guy.
So nilikwambia Amerix anachukiwa. This guy is loved and hated in equal measure. Sasa kuna mtu utapata hadi kwa comments zake anamwambianga, mi by the way nikiona tu nini yako kwa time nasikianga tu ni siku yangu imeharibika. Juu like with this guy he's brutal.
Yeah, brutally honest, yeah.
Brutal honest, unaona, ni ile in your faces, it's like Kibe. Enyewe Kibe at times kuna anaweza ongea sana kwa zile wewe hata wewe, as in unapata ni hivi.
Shut up. Shut up, man.
But he's just being him.
Yeah. Mm-hmm.
Unajua alikuwa sema at times inakuanga tu banter. Unaona, na by the hiyo kitu affect mtu.
Yeah. Mm.
Juu unaweza pata tu unakosa kuangalia story ya mtu juu anaekanga maybe a certain influencer mwenye upendi.
Exactly.
Yeah.
Exactly.
He does. Ni vile tu basi kuangi on that ati high level.
Mm.
Lakini iko.
Iko.
Si ni vile tu unaweza kuwa na beshte maybe sipendi ama vice versa.
For me. Oh yeah.
Then maybe nikimtaja tu nakuanga zile za wewe wacha.
Sasa wewe.
Hizi ni nini? No, huyu mtu by the way ako ni mtu mpoa sana, but ni vile tu maybe the way maybe his approach to certain things ama just maybe his vibe.
Yeah. Mm. Yeah.
Una vile unaweza kuwa unapenda watu loud lakini unachukia ule mtu ni loud, but for some reason but it does.
Yeah, I feel you. Yes. Like Miss Pendi.
It does.
I don't know why. And then
Alafu I noticed inakuanga the small things.
okay.
Like for me, I realized at times something might happen,
Okay.
then nishindwe kucontrol laughter yangu. So at times it goes overboard, and trust you me, someone will be pissed at me, not because I abused them ama kitu kama hiyo, but just because of laughing.
Mm. Overboard, yeah. Mm.
Huyo mtu atafeel enyewe
Ungecheka at that moment, bro, like ungeshikilia.
watu enyewe tu kwa zile za manzi hata wewe mbona ulicha as in hadi mimi baadaye kwa zile za saa mbona ulicheka hiyo, lakini sio kwa zile za yenyewe ilikuwa funny, singekosa.
It is what it is.
Alafu ni ile situation kwanza maybe umefanya kitu, nimeanza kucheka, ukiniangalia hata inakuwa more funny. Inakuanga vitu ndogo, hata sidhani ati ni vile maybe mtu anakujanga anasema, "Oh, I am sijui nini, I am better than all of you."
Yeah.
Ah, naweza kuja hapo useme, "By the way, I'm better than all of you up," na certain tone tutakuwa zile za well, acha tuangalie some aspects, eh.
It is what it is. Okay. Mm-hmm. True.
It's true, maybe you work harder than all of us here, maybe you earn more than all of us here, maybe kama ni tizi una overdoing tu kila kitu, uko tu we ngoja.
True. Mm-hmm. Yeah. Mm. Yeah.
Alafu sikia, alafu kuna maybe inaweza kuja hapa niseme, "By the way, I'm better than all of you," lakini ile tone nitatumia i rub off the wrong way, yani si ni kaa tu kuambiwa wacha mtu ajai kuambiwa wache kufanya kitu kwa zile za, "Oh, by the way, sifai kuona," hadi unapata wewe mwenyewe umemwambia sorry, then kwa mwingine atakwambia tu kwa zile za, "Sasa unaniambia kama nani?
Yeah. The wrong way, we're like, sasa. Yeah.
Na mbona hata
Kwanza anakujamisha times two.
mbona umeitoa hivyo?" But honestly ulikuwa on the wrong.
True, that's true.
Alafu unajua unapata times kama ka at times hapa tukiwa hapa, at times it's all about the banter. Nilikwambia mi for some reason at times na feelingi tu kutalk trash. As in kuna time na feelingi tu leo nasikia tu niongee.
Uongee tu wenyewe zitoke.
Leo nasikia hata si ile mbaya, ile tu ya ile ya
Mm-hmm, yeah. Kuna tu msee yeah.
una feel tu na leo nasikia kuongea matope. Hadi nikiwa home. So unapata maybe hata maybe kitu imefanyiwa. Oh, enda sijui ufanye nini. Hai, kwa hiyo lazima zikule. Maybe ni kitu kama mbuzi. Oh, hizo mbuzi zinafanya nini sana? Kwani si tumekula? As in ile tu kuna time tu nakuanga, at times nakuanga hauko serious.
Yeah. Mm.
You're just all about it's ni vibes tu.
Vibes, yeah.
Ni vile kuna siku maybe inaweza kama hapo usikie, by the way, leo sama ni juu. Leo nitakuingilia wewe na si on a bad note. Tende mbali ni kwa zile za, by the way, nachukia ule mtu vibaya, nachukia ule mtu vibaya. Then baadaye ni kwa zile za sambo ulikacha.
Yeah, okay.
Oh, unakuwa mpetty, but maybe it's the tone, maybe nilienda overboard kidogo. Kweli.
Pia understanding matter. 'Cause ama acha niseme understanding. Let me say your look towards people. As in, for example, if nashindanga tu nikiona Sam, yo nionea tu mabaya. Sam anaweza kuja niambie, like nimesema something good, maybe nimepata kitu tamu huko nje or job or something. Sam aniambie amen. Mimi, I will always take it as a bad thing because naonanga tu Sam is a bad person. You feel me? Like, hakuna siku, it's like how love influences your choices sometimes. Kuna mse unajua, mse si trustworthy, come whatever, come whatever. They will never be trustworthy. But simply because you have that soft spot for them, uko like, acha niwape tu chance. Najua nimewapatia kaa thao, lakini maybe this is the one, you know?
These ones.
Acha niwape tu. Anakufail tena, na next time bado utampatia, simply because you have that soft spot. Lakini, let's say it's someone mwenye saa ananipenda and they're asking stuff because they genuinely care. Mi ndaanza kuiona ni kama wana pry over my life.
Ah.
Unaona? Wako na ile interest yenyewe wanataka kujua, by the way, Kate leo ulikula? Mi niko like, unauliza mbona?
Uko poa.
Unauliza why? Kwani ulikuwa unataka kula? You know? But hawa wanauliza simply because they care. But for me, see, because atu share the same, the mutuality, I'm like, umse kuna kitu anataka.
Genuinely. Mbona unashindanga umeuliza? Kwani lazima ungeuliza?
Bas, exactly. So the outlook I have on you, ama venye nakuperceive, pia inamata vibaya sana. Juu, kuna venye enyewe, for example, ka Brayo, our DOC, akikam through aseme, enyewe unajua mimi nakuanga wakali kualiko, hata ichukue ile ya, manze Brayo amesema, I have to change this, unajua?
Itakuwa back and forth.
We acha, exactly, unaona?
Ah, acha. Nini?
But ingekuwa ni ati, exactly, haitakuwa ati, oh, tumeanzia na kuku.
Na itakuwa fun.
But akikam, and then maybe sio vile tumpendi, Brayo aseme hivyo, tuangaliana tuko like, hey, ndugu inasema nini? Tuanze saa kumuingilia.
Unajionaga nani kwanza?
You know? So pia outlook inakuanga important. But I think one thing watu wajai notice, and it inaniuma, inanipain, is how much of an impact you are to other people's lives, ama themselves, to be honest. Because unaweza pata venye wewe unanibeba si venye mi nakubeba. Inaweza kuwa either wewe ndo umenibeba lower than I have, or Mi ndo nimekubeba lower than you have, you know? And sometimes enyewe it's understandable. It's not easy to carry each other the same level. Lazima tu kuna kale kanugu kamoja kamekubeba higher than you do. And then you find we kenye inakaa it's simple, it's normal to you, si simple kwake, because you know you're a nudge higher, like maybe two steps higher than venye we umemweka. So for me, for example, tuseme ni kufail na we umenieka higher. I fail you at something simple. Maybe ulinipigia, "Hey, utapitia leo?" Nikwambia, "Hey, fiti fiti. Tumepanga tu leo." It's not like tulipanga kitambo. And then nikufail, I don't call you, I don't tell you, I don't do anything, I don't even communicate. Hata kesho the same, like nikubrush tu off. Hata si brush off, tuseme tu nisahau kushow. Kwako itakuwa nimekuignore or like uta feel deeper than exactly.
Umeni rub the wrong way.
Na kwangu mi by the hata itakuwa kwa kichwa yangu, mi I'll be like, hiyo ilisha.
Si ni phone call tu, I mean.
It is what it is. Like mi sitaiona as a big deal, but siangalii. I'm not saying people pleasing. Understand there's two different things. People pleasing is different. This is, and yeah, you had something to do with this person na unge communicate to as peacefully as you should have, but you never did. And I'm also a victim of, so not victim, a villain of that. Naweza kuwa nimepanga kitu na msee na sitamshow, sitamcall ama sitam communicate at all, ati wah, nilipatana na something. Hata kesho like mi ndasahau kabisa, and then what I throw to somewhere as shade, watakuwa like, "Ah, by the Kate, ile time ulifanya hivi I'm like, "Ah man, wow, walai pole, I didn't know, I didn't know."
Maybe hata ucheke.
Exactly. Sasa kwa
Sasa unacheka sasa inakaa mbaya. Kwa zile za ndio hiyo kiburi sasa.
so
Yaani.
now the part where it hurt me personally is where umse alinikalisha chini kuniexplainia. Ushaisikia kulia Sam enyewe unaona umse ana care, like it's caring. It's not like, ah, tunajuana tu and that's it. Like this person genuinely has care for you and this is what you're doing with it. So for me personally, I would really love uambie tu mse directly, "By the way, this is how I feel." Ukuwe na ile voice ya kusema what you feel, because one thing I do know is be who you are, say what you want, not necessarily want, but say what you feel, because those who matter won't mind, and those who mind don't matter. Hey, hey, let me repeat.
Hata mimi nimechanganyikiwa.
Be who you are, say what you feel, because those who mind don't matter, and those who matter don't mind.
Those who mind don't matter.
And those who matter don't mind. So if you matter to me, ama if I matter to you, hauta mind, utakuwa like, "Ah, she's communicating."
Something.
But sasa if you mind, like if you don't matter, niseme, utakuwa, "Ah, umse anakuanga na issues 24/7, kwani pia sisi sijui nini," you know? So speak where you're heard, like talk where you're listened to, but shut up where you're rejected. Simple, clear. Okay, it's not simple, but it's clear. It is. It is. Umse like literally we had that talk.
Maybe
I was like, we uko na confidence really.
hapo ndo inani hit by the odds zinakuanga vitu powerful sana.
Impactful, yeah.
Alafu pia vile umesema uko na impact kubwa sana kwa watu, ni vile ujuangi.
Yeah. Ama uoni.
Mi napenda kuita watu ng'ombe. As in napenda tu kutumia hiyo jina. Haikuangi ati personal ama nini. Mi naweza pata leo nikuulize, na leo umeamua kukaa ng'ombe aje?
Yeah.
Iko rub off the wrong way.
Yeah.
Juu, unajua, sina nilikuwa nakwambia, sijui nimemention hapa ama nimemention before tuanze kurecord.
Mm-hmm.
Ile shit ufanya, ile shit umesub vitu ni shit kidogo sana. Haikuangi ati nikuje nikwambie, oh, okay, tunajua nini, wewe sijui nakuanga nini.
Small things, yeah.
Ni passive comment tu ya ufala sana na maybe ilikuwa jokes.
Yeah.
Kwanza hizi insults za jokes nili realize zi hit hard. Juu niko sure tu ushinda one on one na mtu.
Nafaa kuambia no offense, but kwanza hiyo. Aha, what?
Tuko one on one na tumeamua. Ndio maana sitakangi hiyo mchezo ya kuroastiana sasa. Jicho nikwambie, kuroastiana inafikanga mahali ina get personal sana.
Mm-hmm.
So unatoka hapo ukijiambia vile ilikuwa a fun session.
Ilikuwa banter. Kumbe we.
Kumbe kuna kitu ilisema ikadunga.
Wa.
Manze, words, such a small thing but a powerful thing. Ni kama siafu. Ushaimwona siafu?
Ye. Ama umelala na mbu mmoja tu.
Yani kitu ndogo.
Itakupe.
Juu sa unajua inafika mahali kwa zile za saa kama mimi nasemanga personally, I'm not a good guy.
Yeah. Yeah.
I'm not a good friend, si ndio? I'm just trying to najaribu tu kuwa mi sizi kuja hapa niseme, "Oh, I'm a good guy," sijui nini.
You try your best.
I rub people off the wrong way, si ndio?
Mm-hmm.
Sipendi kurub you off the wrong way. So mi hujaribu as much as I can nisikurub off the wrong way.
Mm. Yeah.
But at some point utapata nimekurub off the wrong way. At some point utapata
True. Mm.
then inakuhit by the way, huwezi ishi kwa safety net yako forever.
Mm.
You know? Na ni kama saa after nimeona maybe na kurubbing off the wrong way, maybe at times, maybe kama niyo jokes, maybe kucheka, then I decide that by the way, from today henceforth I won't be speaking because my mouth is becoming a bit loose. Unaona? I've become Shanice.
Yeah.
Yapa, yapa, yapa.
Yapa.
So ati saa niseme nitanyamaza for the rest of my life, inaweza apply to some other situations, unajua.
Mm. Mm-hmm.
Maybe kwa fight naweza sema I'll never fight again. Maybe kama ni dating naweza sema, but saa naongelea saa kitu basic kama kuongea.
Yeah. Ama utafight when it's necessary, yeah.
Ama ati iseme since nikicheka na udhi mtu sitaicheka tena. Unajua hii apply. So things inafika tu mahali unakubali by the way. Kuna siku tu nitakurub off the wrong way, lakini pia nakuwa careful na words zangu.
Ama ta true.
Najaribu mdomo isikuwe loose sana.
Ama una apologize afterwards.
Juu yenyewe nimekam kulearn at times just because it's in the head doesn't mean it has to come out.
Mm. Yeah.
Unaweza ishikia hapo ndani uko zile za hata kama ni jokes, si sahi.
Si leo. Not today. Just shut up.
Acha nikwambie statement moja inaweza break friendship umebuild for a whole 10 years.
Enyewe.
Statement moja, yani ni mtu akuchukie mbaya ama umchukie mbaya, kitu tu, na maybe ilikuwa tu band.
Enyewe.
Maybe unajua ufikiri yake. Hey. Uanze kurecall.
Ama upate.
Juzi sijui nikafanya nini? Yenyewe unaonanga sifikiri yake. Mtu anashangaa, mbona umekuwa cold all of a sudden?
True, yeah.
Kumbe ni mdomo. Yenye words are powerful. But now what do you do?
Ama upate, for example, hivyo venye like umejiambia you won't talk again. Maybe ume decide hivyo like for you personally, but kuna mtu mwingine uja consider maybe you guys were more closer simply because Sam alikuwa talkative. Like anajuanga, nikitaka something, Sam is there to like talk to me and stuff. And then akikame through anapata, wow, usha change and everything. Ako like, kwani nilido? Like hata si ni wewe ulichange, but ye anaona as if maybe nilimkosea in a way, but hata hayuko in that equation.
Yeah. Hakuna mahali hata mlirub mahali.
Exactly. So uko like, we, okay, ni sawa, Sam ameamua. Mi najiasumia, Sam amenikata off or Sam anata, you know, it's so, mi sijui nikwambiaje, but nachukia those type of feelings personally.
Ameamua hivyo.
Mpaka mi mwenyewe naendanga offline. Juu sometimes social media rub off vibaya manze, you're like, unaangalia tu post maybe umejiambia acha nikapate ka dopamine rush. Unatoka hapo ukiwa 10 times hungrier. You're like, what the hell?
I swear, nimekuwa mkulani. Hii dopamine rush, heri itoke from within.
We.
Hata nikwambie unaweza sema unaenda kuseek motivation kwa quote YouTube.
Hakuna. Hakuna.
Hiyo YouTube upate sasa hiyo motivational video.
Yeah.
Maybe ilikuwa 3 minutes long. Somewhere long, maybe 2 minutes 15 seconds. Simu imekuudhi. Unaenda kutafuta motivation unatoka hapo.
Amechuna place hafai kuenda uko like, sasa I know you are saying sense, but why are you going there? What?
Kama una feel kind una passion. Unajua hakuna kitu umiza kama the truth. The truth, I honestly, unajua tunakuanga funny sana.
We.
Tunasemanga hit me with the truth, kill me with it.
Yeah, alafu ukiambiwa.
Acha aki ngoja upashwe siku moja. We ngoja upashwe siku moja na upashwe proper. Na kile umepashwa unajua deep down unafanyanga hiyo.
Ui.
Some unajaa mingi.
Alafu hutaki kuiface.
We at times, koja uniambia times ati at times unajaa mingi mbona umeniambia?
Hakuna kitu mbaya hutaki kuiface. Na
What makes you think you have the right kuniambia vile nafaa kujam? We. Hizi vitu any words, mi sijui. Kitu ni kama yani eleweki.
It's a whole Pandora box, I swear.
Juu unaweza Nakwambia kitu 10 years ama hata 5 years.
Yeah.
Is a break you na one statement.
One word.
Ama hata one word.
One. Just one. No, but I think the one word would be, manze umekeep kitu ndani ya roho yako all this time, fam. All this time. Sam, imagine amekeep hiyo word. Alafu iko ni ile word inachoma sasa proper tu. Inakuboil fiti. Amekeep ndani ya roho until this point. Malisa tumekosana ndo amesema.
Yenyewe utafeel.
And I thought you were my buddy. You were my puffy baby.
Utaniita mafipi. Acha tu tuseme yenyewe hata kama ni words imebreak kitu, hiyo kitu ilikuwa meant ku ile ni vile tu maybe unaweza sema I wish ingepotea juu ya words.
Ay, kupotea. Yeah.
Juu guilt tupiga mtu baadaye.
By the way, una imagine relationship ama friendship ya 10 years manze.
Zile za, why did I say that? Unajifanya ai.
Gangster feel shit.
Uje ambie masako mabudako kitu kwa zile za oh God.
What have I done?
Oh God.
Save me.
Ama bro yako ilikuwa joke lakini imetoka vibaya. Ilikuwa joke kwanza acha nikwambie, at times jokes who rub off the wrong way.
Yeah, brother, yeah, bro. Oh! Vibaya.
We kwa akili yako ilikuwa funny, mtacheka mwanguke pa.
We, ilikuwa alafu anakuangalia like what the fuck?
Utupiwa kijuice. The hell? Tumesema nini?
So ushamaliza joke umeanza kucheka unapata wa?
Yaani hata kuongea ni, yaani hata kuongea sasa ni kugambo.
It's silent. We?
Tuseme tu parting shot ya hii kitu. Be careful with your words at times na actions pia.
Freedom of speech is not free.
Juu vile tu by the way hakunanga. Sidhani kuna kitu kama total freedom of speech.
It's not free. Mm-mm.
Niko sure kuna vitu hata wewe mwenyewe unaweza taka kuniambia hapa point blank. Naweza kuja tu hapa nifanye kitu but haitokangi.
Like, si must.
Inakuanga tu limited.
Yeah, between me and me and my mind, you know?
Si.
Wachia tu hapo kwa mind. We?
Be careful with your words. Lakini pia usikae ni kama hutaki kuongea, wewe ongea. Lakini be careful with your words.
Speak your truth, but be careful. You know, you just...
And be okay with rubbing people off the wrong way. Mtu akikurub off the wrong way. Sini
Yeah.
we ndo ukalilie na huko. Sikia vile toka vibaya, lakini sikia vibaya but utasikia vibaya but so ufanye nini?
Ndo sikie vibana huko. Enyewe utadu.
Hii safety net na easy kwa tu at some point.
It is what it is. Hizi kwa safe kila saa. Hadi mtoto hupata risks, you know? Lazima waanguke, ndio, you know? Kasirika useme.
But all in all, mi nitasema parting shot yangu, be careful with your words. Na ukirub mtu off the wrong way, ni sawa. Be careful next time. Until utaona. Na mtu akikurub off the wrong.
Tumeshrub leo, guy. Oh Lord. At least sijasafa peke yangu.
You've been the Awesome Twosome Podcast. Unapatisha.
But
Sorry, kunywa maji.
somebody amefunga show, it's done, it's done. Petition yangu ni freedom of speech is not free. And however you interpret that is all up to you. Because wewe unaweza ichukua as if tumekufungia kuongea, na kuna msee atajichukulia as if it's not fiti ye kujifungua tu aongee. However you interpret that is all up to you. Anyway, as Sam said, we have been the Awesome Twosome Podcast, where we are full of charm.
Double the fun. And I've been your boy Shulak, aka the Go-Getter, aka the Pace Setter, aka Mr. Watch This Space. Pew pew pew.
And I am the one and the only Njoroge Muthoni. I am creatively yours, African Kahonatic.
Creatively you
Unapenda hiyo intro?
Follow us on napenda hiyo ni bam inaguzanga mahali. Follow us on our socials on Instagram, the Awesome Twosome Podcast Official ama TAT. Twitter the same.
TikTok.
YouTube the Awesome Twosome Podcast KE, TikTok. Na bado hatuja dance. As in niko excited juu ya TikTok account tu juu ya two moves tu yenye naona nimekuwa nikiona.
Na bado hujaimba. Sama kona tu. But this Sam has been practicing.
Sina moves, as in nataka tu kujaribu hizo.
Hebu head on over there. Ndakufunza. But Sam has been practicing.
Nipo nyonyo, nipo tisti. As in sasa nikalianga tu saa. Yo, this has been nice.
Sam anataka nyonyo.
Zi, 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 zi.
Anyway, Facebook, we are actually we are going to enter over there. Hey, tume brush off Facebook excess. Si poa.
Nasikia ni important sana.
Si poa. Ni important vibaya. Facebook, we are coming. Wait a minute. Tunanjo, tunakuja. Facebook, we are on our way.
Soon, soon, soon.
TikTok, shine. Shine, please shine. YouTube, thank you. Thank you for the support.
Man.
Thank you so much for the support. IG, Hey, you guys, bana. Wow. We're working on it. We're working.
Kiwendos still.
Kimendo still. Hey, Twitter hata tusiguze. Anyway, thank you so much for listening in.
No, sisahau nini? Personal nini zetu.
Oh, yeah. Yako.
Limas Shulak, son of, hiyo ni IG, Twitter, son of Mbugu. Easy.
Personally, ati person, why the hell? Personal accounts, African Hunatic, like the car tour. So it's African Hunatic everywhere.
Na utaona panda bea mahali. Hiyo ndio kitu ikufanya ikuwe outstanding sana.
African Hunatic everywhere, everywhere. So yeah, that's our social platforms. Talk to us. Tell us what you want to hear. Tell us what you want to see. Msituambie about singing. We know. We know.
We are here at your service.
We know. Hiyo tutafanya. Don't worry. Don't worry.
Usijali ni lini.
Ustense, usikonde, usikonde.
Chillax.
After kuwapatia advice on speaking.
Words.
Tunaambia mchill. We mchill.
Words are. Yo, tuonane next time. This has been nice. Poop.
Been your woman's, he's been your man's, puffy babies.
Baby is not my name.
Puffy